Habari za wakati mtazamaji wetu popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa kutoka pa ITV. Jina langu ni Agnes Almasi, karibu. Baadhi ya madereva wa vyombo vya moto wamesema maeneo ya makutano ya barabara na reli nyakati za usiku si salama kutokana na baadhi ya madereva kuonekana wakipita maeneo hayo bila tahadhari.
Mtazamaji wa ITV, tuko eneo la Ubungo Maziwa karibu na kiwanda cha Ufi, tukizungumza na baadhi ya madereva wa vyombo vya moto wakielezea changamoto ya kutozingatia alama za barabarani.
Nilichokigundua mimi ni madereva wengi wa Tanzania, yani wananchi wa Tanzania ambao wanatumia vyombo vya moto, huwa hatuzingatii alama za usalama barabarani. Pale kuna kibao kinakuonyesha kwamba mbele kuna railway crossing, unatakiwa usimame, utizame kulia na kushoto kwamba ni salama ndio uvuke. Lakini wengi wao hatuendi kwa kufuata sheria za usalama barabarani, ila mtu anajichukulia madamu afike.
Kikubwa ni dharau. Yaani kikubwa ni dharau, ni kwamba wengi hawaheshimu sheria za barabarani. Yaani ndio utaratibu uliokuwepo. Madhara yake ni ajali, kwa sababu hapa kuna kivuko na isitoshe pia na miundombinu ya hapa pia inapaswa kutengenezwa.
Yaani kiujumla wote tunatakiwa tuwe makini barabarani. Tusikurupuke tu kuingia ingia ovyo bila kuwa makini. Kwa hiyo ndilo tu kwangu mimi.
Kwa hiyo hapa pana hatari hiyo pia.
Yeah, yani hapo kama hapa kwenye reli kuna hatari moja kubwa sana kutokana na treni inavyokuja, alafu unaingia tu kwa kukurupuka na kupo shida kwako. Kwa hiyo natakiwa uwe makini kiujumla.
Kamanda wa kikosi cha ulinzi shirikishi mtaa wa Uzuri Manzese, Bwana Mohamed Mtanani amesema kufuatia matukio ya uporaji nyakati za usiku wameanza kuimarisha kikosi chao ili kurudisha hali ya usalama.
Kwa sababu vijana wanazuka kwingine, mitaa mingine, wanakuja kuvamia kama mtaa wetu huu na mapanga, wako 30 vijana wadogo wadogo, tutawadhibiti, lakini utakuta wale wanakuja kwa mara moja, sio wale wa kuwavizia. Kama kuna mziki sehemu, basi wanatoka huko wanavamia eneo letu.
Okay, sasa nyinyi huwa mnafanya nini?
Sisi tunawasiliana na jeshi la polisi, tukiona kuna mziki sehemu basi tunawakolu wanakuja, lakini wale hawakai hati dakika 10. Wale bwana wanapita tu, wanapola pola tu.
Madereva wa madaladala makubwa aina ya hicha wamelalamikiwa kwa kusababisha kero ya kelele katika vituo vya mabasi kutokana na kupiga honi zenye mlio mkubwa.
Kama zenyewe zimetoka na gari ni sawa, lakini kama umeongeza zitakuwa zina makosa, kwa sababu watu zinawastua watu wengine wana pressure, wanaweza hata wakapata wakadondoka wakipata mshtuko.
Aisee, ni kero sana aisee, kwa sababu ile honi hata kukipigiwa kama una ugonjwa wa moyo unaweza ukafa saa hiyo hiyo. Sasa mimi sijui kwa nini wameziruhusu, kwa sababu sasa mtu mwingine hajui kuzitumia. Sasa wewe unakuta tu yani anaita abiria ni kero, hata mimi naona.
Kidogo zinasababisha usumbufu mkubwa, yani kwenye mtu kama ana ugonjwa hivi kidogo inamshtua. Wapunguze kidogo ukali ule waone.
Wewe unafikiri kwa nini wanapiga hivi?
Wanasema kwamba yani ili mtu asikie kwamba inapita, lakini sasa ile imezidi.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa, kipindi cha Kumekucha Kishindo kinafuata.